Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga anasema atatoa tangazo kuhusu mustakabali wake wa kisiasa juma lijalo baada ya kushauriana na wadau mbalimbali.
Raila aliyekutana na wazee wa jamii ya vijana mjini Kisumu alisema azma yake ya kuwania uenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika imefika kikomo na sasa ataelekeza macho masuala ya humu nchini.
Alisema mashauriano kuhusu hatma yake yatahusisha watu wa tabaka mbalimbali.
I'd said that there was going to be life after Addis Ababa, and that's why I'm back here. And I say that before I make any comprehensive statement, I was going to consult widely. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from Eastern, from Northeastern, from Central, all over the country. During this period of time, I'm going to consult before we make the next move, as I said. So I say that I will make a statement sometimes next week. And I want just to tell you here also that watch this space. I'm going to make a statement next week.
Who fought a good fight in Addis Ababa is now back home with us. And he came to meet us, the leaders of the party in Kisumu County, so that we can share certain ideas, certain experiences for the betterment of our nation, Kenya.